Huu mfumo umeboreshwa zaidi. Hakuna namna yote unaweza ukaingiza risiti ambayo haina QR code ikakubalika. Kwamba tunataka tu promote risiti, yani tuondoe kwenye mifumo risiti fake. Kwa hiyo ikatupelekea kuboresha zaidi. Tuende kwenye mfumo huu ambao una accept tu risiti ambazo ni zina QR code au zina verification code. Lakini pia tumeboresha kwamba zamani kulikuwa na yani mfanyabiashara analazimika kuingia kwenye mifumo mbalimbali, yani mfumo wa VAT ulikuwa tofauti na mfumo wa return zingine za kodi. Kwa hiyo tukaona kwamba hii ni gharama kwa mfanyabiashara, lakini pia inakuwa ni changamoto kwa maana ya muda wa kuingia kwenye mifumo hii. Kwa hiyo tukasema tuweke mifumo yote kwa pamoja iweze kuwasilisha hizi return. Lakini mfumo ule wa zamani wa VAT nao ulikuwa ukiwasilisha return kama imechelewa ulikuwa hautozi penalty. Mfumo huu sasa hivi umeboreshwa, unatoza penalty. Kwa hiyo inahamasisha watu kutuma return zao kwa wakati. Lakini pia mfumo huu umeboreshwa, kulikuwa na changamoto ya mfanyabiashara kutokujua ni return gani haijawasilishwa, ni ipi imewasilishwa. Lakini kama mlivyosikia hapa, inaonesha kwamba unaweza kuingia kwenye mfumo wako ukaangalia ni return gani na return ya mwezi wangapi sijawasilisha na ukaziwasilisha. Huu wa VAT tunazungumzia hapa ni mfumo wa uwasilishaji wa return za VAT. Sasa hauna connection ya moja kwa moja na matumizi ya EFD. Ila sasa katika kuwasilisha return za VAT utatakiwa katika ujazaji ule utatakiwa kujaza taarifa za manunuzi, kwa sababu VAT mfumo wake uko kwamba unajaza taarifa za mauzo na then taarifa za manunuzi. Sasa kwenye upande wa taarifa za manunuzi ndipo utajaza taarifa za manunuzi kwa mujibu wa risiti zako za manunuzi. Kwa hiyo mfumo utakudai ingiza manunuzi yako kwa receipt namba hiyo hapo. Ukiingiza tu ile risiti, mfumo wenyewe utatambua hii risiti imetoka kwa muuzaji XYZ mwenye TIN hiyo na VRN namba hiyo na amount yake ni hiyo. Kwa hiyo ni kwamba mfumo tu umetengenezwa kwamba kutambua tu risiti ambazo zimetoka kwenye mashine za EFD ambazo zina hiyo version 2.1. Ulikuwepo mfumo wa online ambao ni njia ulikuwa unawasilisha return ya VAT kwa njia ya mtandao, lakini ulikuwa haujaboreshwa kama huu. Ingawa na wenyewe pia ulikuwa unahitaji kujaza taarifa za manunuzi kama nilivyoeleza kwamba lazima uingize taarifa za risiti zote za manunuzi ambazo ulizipata katika manunuzi yako, na ndipo uweze kuwasilisha return yako, na utajaza pia taarifa za mauzo. Lakini sasa tumeboresha zaidi kwamba huu mfumo wa sasa hivi hautambui risiti yoyote ambayo sio ya risiti ambayo haina verification code.
Mfumo huu ni mfumo rafiki, ingawa katika baadhi ya makampuni ama wafanyabiashara wengi huwa wanakwepa kulink na TRA, lakini mfumo rafiki ambao kwanza unawasilisha data zote za wafanyabiashara zinakuwa ndani ya system moja, na inarahisisha pia mfumo wao wa malipo aidha kwa wafanyakazi wao, vibarua, yani inarahisisha pia kutunza kumbukumbu kwa urahisi zaidi. Sisi kama TCCIA tunapenda tu kuwashauri wafanyabiashara wote ambao wameunganishwa na VAT na ambao hawajaunganishwa na VAT waweze kuingia katika mfumo huu.
Kwa kweli naona rafiki, japo kwa sababu nimeangalia kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana viko complicated kwa sababu maelezo aliyoyatoa ni mengi, lakini na uhakika kama wakiendelea kufanya hivi mara kwa mara itakuwa rahisi hata kwa wale wafanyabiashara wenyewe, sometimes wataweza kufanya hata wenyewe mbali kuliko kupeleka kwa wale wengine kwenda kulipa, kwa sababu tunapopeleka kwa wale wahasibu lazima ulipe. Kwa hiyo hii wanavyofanya semina kama hizi zinawafanya hata wale wafanyabiashara waweze kuelewa. Kwa hiyo sometime at the end of the day wataweza kufanya wenyewe.
Kwetu sisi kama wafanya biashara una manufaa makubwa katika Kutunza rekodi na kufanya tathmini nzima ya ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani. Kwa maana kwamba umeturahisishia kazi, tofauti na mara ya kwanza mifumo ilikuwa mpaka uende TRA uchukue karatasi za kujaza ritani za VAT. Ukaja mfumo ambao tulikuwa tunafanya hizo filing online kwa maana ya e-filing, na sasa wanaendelea kuupdate kuongezea vitu ambavyo vinarahisisha utumiaji wa mfumo huo. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara, kwanza inaokoa muda kuanza kukimbizana huku na kule, lakini pili inarahisisha kazi kwa sababu tunapunguza matumizi ya vitu vingi kwa kufanya vitu online. Kwa hiyo hayo ni manufaa pia ambayo tunayapata kwenye mafunzo haya, lakini pia ni masuala ya kukumbushana jinsi ya kutumia hii mifumo kila inapopata mabadiliko, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda vinakuwa updated mara kwa mara. Kwa hiyo vinapokuwa updated, tunapopata mafunzo kama haya pia inatusaidia kwamba usije ukafanya makosa fulani ambayo pengine labda kwenye mfumo huu yamekuwa updated. Unaelewa? Kwamba kitu fulani kwenye mfumo huu kilikuwa kinafanyika hivi, sasa hivi kimekuja kwenye mfumo huu. Kwa hiyo unapopata taarifa ni vizuri ili uwe aware ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mfumo kwa wakati huo, ili usije ukafanya kosa la namna fulani ambalo linaweza likaja kukugharimu kwa namna moja ama nyingine.
Zoezi ambalo lingeanza mapema zaidi kwa upande wa wafanyabiashara ingekuwa ingewawia kupata nafuu sana katika wakati mwingine. Wakati mwingine unapopeleka labda kufanyiwa hesabu, kuna vitu vingine ambavyo unakuwa unashindwa walio wengi kuelewa, kwa sababu kwanza kuna lugha nyingi ambazo ni za kihasibu sana, lakini kupitia semina hii imeshaonekana hata unapokuwa mpeleka kufanyiwa hesabu zako kwa hao wahasibu wanaofanya hizi kazi, unakuwa unaelewa kwamba hivi hii lugha iliyotumika, kwa sababu kila industry ina lugha yake, iwe doctorate, iwe labda ujenzi au shughuli yoyote ile una lugha yake. Kwa hiyo kwa lugha zingine ambazo zinatumika wakati wa kufanyiwa hesabu, mtu mwingine anakuwa haelewi ni lugha gani, ili mradi kwa sababu tu unajikuta wakati mwingine analipa pesa kubwa kwa sababu kwa lugha kitu fulani anaona kwamba kwa sababu hii labda hajui sana ambacho kinafanyika kuhusiana labda na kitu fulani alichofanywa katika hesabu zake. Kwa maana hiyo, kupitia hii semina itarahisisha baadhi ya mambo. Itafikia wakati kama hizi semina zitakuwa endelevu na za kujirudia, watu wengine watafikia kujifanyia wao hesabu, kama ushauri ni mdogo wataupata kupitia kwa wahasibu wanaofanya hizo kazi.